Hujambo na karibu. Huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Klabu ya soka ya Yanga imethibitisha kupokea mwaliko kutoka klabu ya Singida Black Stars wa kucheza mechi maalum ya kirafiki kwa ajili ya kuzindua uwanja mpya wa Airtel ambao utatumika katika mechi zao za nyumbani za mashindano mbalimbali. Tukio hili litafanyika Machi 24 mwaka huu huko Singida na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa michezo. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe anasema timu yao itashiriki kikamilifu kwenye mchezo huo.
Yes, Singida Black Stars wamepata uwanja na kwenye sherehe zao za kuzindua uwanja wameialika Young Africans Sports Club. Tunafahamu ni jitihada kubwa zimefanyika kwa upande wao kuweza kumiliki uwanja na pengine watakuwa na shauku waweke rekodi ya kufungua uwanja vizuri. Bahati mbaya ambao imewatembelea Singida Black Stars ni kumwalika Young Africans. Yaani sawa sawa una mgonjwa mahututi unaomba dua apone, alafu kuna mmoja anapiga dua kumwalika Israeli kwenye hicho chumba. Sisi wametualika kwenye uwanja mpya, na sisi kama ilivyo Young Africans hatunaga show ndogo, hatunaga show nyepesi, hatunaga mchezo wa kirafiki, hatunaga mchezo ambao mashabiki tunawaita alafu sisi tukauchukulia poa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans mikoa ya karibu na Singida kwenyewe, hatujakwenda Singida msimu huu, tunakuja hapo tarehe 24 inshallah, na tunakuja kamili gado kuhakikisha tunawapa burudani nyie na tunaubariki huo uwanja wa Airtel Stadium uwe safi na upate baraka za wananchi. Kama tubariki viwanja vingine na tutabariki pia uwanja huo kwa ushindi. Naomba tujiandae na safari kwa ambao wale mko mbali, lakini kwa ambao mpo pale kateni ticket tarehe 24 wananchi wanafika hapo Singida kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja inshallah.
Wakati huo huo, uwanja wa Singida Black Stars na wenyewe unaendelea na maandalizi kuelekea uzinduzi wake ambao unapatikana kwenye eneo la Mtipa, manispaa ya Singida. Ofisa habari wa klabu hiyo Hussein Masanza anasema uzinduzi huo utafanyika Machi 24 mwaka huu na utasindikizwa na burudani mbalimbali ambazo zitaambatana na mchezo wa kirafiki dhidi ya Young Africans. Masanza ameeleza kwamba kikosi chao chini ya kocha mkuu David Ouma kinaendelea na mazoezi kuelekea mchezo huo.
Na tunawakaribisha sana wapenzi na mashabiki wetu pamoja na wadau mbalimbali wa mpira wa miguu kuja kushuhudia tukio hili la kihistoria. Tumetangaza tarehe 24 kwa sababu sasa hivi ligi ipo kwenye mapumziko, mashindano yote yapo kwenye mapumziko mafupi, na ni kipindi ambacho tuliona tunaweza tukafanya uzinduzi wa uwanja wetu huu ambao kwa muda mrefu wapenzi na mashabiki wa Singida Black Stars walikuwa na shauku ya kufahamu umefikia hatua gani baada ya siku za huko nyuma kutambulisha kwamba tuna uwanja ambao tunaujenga. Kwa hiyo ni habari njema kwa mashabiki wetu wote. Sasa kuelekea uzinduzi huu, kama uongozi wa klabu tunafanya maandalizi kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Katika uzinduzi wetu huu hatuwezi kuliacha. Tuna mechi ya kirafiki yenye hadhi kubwa kwa sababu ni mechi kubwa, tunaenda kucheza dhidi ya Yanga, na taarifa iwe rasmi kwamba mechi yetu dhidi ya Yanga kiingilio kitakuwa ni shilingi 5,000 peke yake. Ukija na shilingi 5,000 yako ukanunua tiketi yako, maana yake unaweza kukaa sehemu yoyote. Hii inakuwa ni ofa maalum kutokana na siku maalum ya uzinduzi, na kuna mambo mengi sana siku hiyo. Mambo ni mengi, burudani za kutosha, lakini kubwa ni hiyo mechi dhidi ya Yanga ambayo kwa msimu huu tuliona tucheze na Yanga kutokana kwanza kipindi hiki ambacho tunaenda kuzindua uwanja wetu, mechi ambazo tumeshacheza ama wapinzani ambao tumeshacheza nao, hasa hao ambao tuko nao top 4 wote hatujarudiana nao kwenye mzunguko wa pili. Ni Yanga peke yake tumeshamalizana naye kwa msimu huu, kwa hiyo imekuwa ni fursa kwetu. Kwa hiyo timu nyingine ambazo tuko nazo top 4, kutokana na mazingira imekuwa ngumu kuzialika kuja kucheza mechi, lakini klabu zote za ligi kuu tumezialika kuja kushuhudia uzinduzi huu wa kihistoria.
Tuangazie sasa mtanange wa watani wa jadi kwa upande wa soka la wanawake. Simba Queens yenyewe itaialika Yanga Princess katika mchezo wa ligi kuu soka wanawake Tanzania bara ambao utachezwa kesho jioni uwanja wa KMC Complex. Kocha mkuu wa Simba Queens Yusuf Basigi na kocha mkuu wa Yanga Princess Edna Lema wamezungumzia utayari wa vikosi vyao kwa ajili ya mchezo huo.
It's actually a crucial game because any match between Simba and Yanga is very, very important because the fans, the management, and everybody attach so much importance to it. And then if you look at the league log, JKT are very close with difference 2. So we are also not looking back to ensure that we win the rest of the games so that we can consolidate our lead. And that is not also going to be easy. We have to fight very hard to achieve that objective. So for me, I think that apart from tomorrow's game, the rest of the matches are equally very important. But most importantly, tomorrow's game is very, very crucial for us.
Sisi kama timu tumeendelea kufanya maandalizi tukiamini ni mchezo muhimu na mchezo mgumu kwa sababu Simba ni timu nzuri na wanaongoza ligi pia, lakini kwenye kikosi chetu tumeendelea kuimarika kila siku. Tunatarajia kuwa na mchezo mzuri kesho. Tuombe Mungu wachezaji waamke salama na wakifanya kile ambacho tumewaagiza.
Katika hatua nyingine, uongozi wa klabu ya Yanga umesema una imani kubwa tu na kikosi chao hiko cha wanawake cha Yanga Princess kuelekea mchezo huo wa kesho dhidi ya Simba Queens. Hayo yameelezwa na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe.
Maandalizi yanakwenda vizuri kuelekea mchezo wetu wa kesho wa ligi kuu ya wanawake dhidi ya timu yetu ya Yanga Princess na watani wetu Simba Queens. Ukiangalia nyuma hapa ni kikosi chetu cha Yanga Princess kikiwa kinafanya maandalizi yake ya mwisho kwenye uwanja wa mechi hapa KMC Complex, na hali ya kikosi iko vizuri kabisa, morali ya timu iko juu, na leo tumepata bahati kwenye mazoezi yetu ya mwisho tumetembelewa na makamu wa rais wa klabu yetu Arafat Haji, lakini pia tunaye mratibu wa timu hapa Kibwana Matokeo, tunao viongozi wengi wa idara mbalimbali, na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani taasisi ya Yanga kupitia Yanga Princess tunataka kushinda mchezo wa kesho. Wote mnafahamu tumetoa kufanya vizuri kwenye mashindano maalum ya Samia aliyofanyia kule Arusha, tumeweza kuchukua lile kombe na tumeweza kuchukua kombe wa kushinda dhidi ya timu ngumu pale. Kwa hiyo lazima tuonyeshe kwamba tuna mwendelezo mzuri wa ubora kutokea pale kuja kwenye ligi.
Naam, na kulitazama hilo kwa kina naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya soka Godlisten Muro. Karibu sana tujadili hapa kuhusiana na mtanange huo watani wa jadi Simba Queens na Yanga Princess.
Asante sana.
Kwa miaka ya sasa huna shaka ya kuona idadi kubwa mashabiki ambao wanakwenda kujitokeza uwanjani, lakini jambo zuri ni kwamba timu zote ziko katika hali yenye ubora.
Naam. Kabisa ya.
Simba Queens ubora wao ule ule, Yanga Princess ubora wao umeongezeka hasa baada ya kutokea kule Arusha.
Ya. Ya, ni kitu sahihi kabisa Kichuna, kwa sababu namna ambavyo Yanga Princess wamepandisha level ya ubora wao ni tofauti na misimu mitatu minne iliyopita ama misimu mitano iliyopita. Kuna namna ambavyo unaona kwenye level ya ushindani, namna ambavyo ulikuwa unaona Simba Queens, JKT Queens walivyokuwa, walikuwa wanatengeneza daraja kubwa sana dhidi ya Yanga Princess, lakini level ya uwekezaji na mawazo kutoka kwenye management yao kuelekea kwenye kikosi chao, unaona sasa ushindani umekuwa ni mkubwa. Juzi tu pale Sheikh Amri Abeid Kaluta, unaona walivyokuwa na performance nzuri kuanzia nusu finali ya Ngao mpaka kwenye finali na wakafanikiwa kutoa ubingwa. Kwa hiyo hata margin ya magoli ambayo mara nyingi walikuwa wakicheza na Simba Queens, unaiona gepu kubwa la mabao katika michezo yao, umeona sasa limekwenda kuclose, wamekwenda kufunga kwenye ile eneo. Maanake eneo la kiushindani ndani ya kiwanja wametengeneza ubora kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inakufanya uione ni mechi ambayo inaweza ikawa bora bora sana, kwa sababu hata nyakati zile wakiwa wako chini kwenye ubora bado ulikuwa unaona uwanja, capacity ya uwanja ulikuwa unaona iko full house, lakini this time unaona tena wameongezeka ubora. Kwa hiyo unategemea hata ile atmosphere nzima ndani ya kiwanja itakuwa kubwa sana.
Kuna maboresho ya vikosi kwenye timu zote mbili, lakini ukitazama Yanga Princess eneo la golini hawana shaka tena.
Yeah.
Zubeda Mgunda Dazu mwenyewe anajiita hivyo, kujiunga akitokea Simba Queens ambao wamecheza kwa muda mrefu tunafahamu, kwa mara ya kwanza anaenda kuitumikia Young Africans, kwa maana kwenye upande wa Yanga Princess dhidi ya timu ambayo ameichezea kwa muda.
Yeah. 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 Yeah.
Edna Lema, pengine huu ni usajili ambao walikuwa na uhitaji kwa wachezaji ambao wanafahamu falsafa ya hizi timu pia.
Ya, unajua Fatma Chikawe, moja kati ya maeneo ambayo yanaweza yakatengeneza transformation, yani timu kuhama kutoka kwenye nyakati za kawaida kwenda kwenye nyakati za ubora, mara nyingi ni eneo la goalkeeping. Hata Young Africans yenyewe, kwa maana hii timu ya wanaume senior, ilibadilika kwenye ubora mkubwa baada ya zile nyakati mbaya, baada ya kuwa na wachezaji muhimu hasa waandamizi ikiwemo goalkeeper Djigui Diarra.
Sasa kwenye upande huu wa Yanga Princess, of course ni miongoni mwa sajili bora bora sana, kwa sababu unampata mtu ambaye anafahamu maana halisi ya competition ndani ya kikosi. Ametoka kwenye kikosi ambacho tayari kilikuwa kimeshatengeneza ubora, kimeshatengeneza uzoefu kwa maana ya Simba Queens. Anakwenda Yanga Princess ambayo anatakiwa sio tu yeye kutegemea ubora wa wachezaji ndani ya kiwanja, ila yeye pia anaenda kuongeza kitu gani ndani ya kikosi. Nafikiri hicho ni kitu bora kwa mwalimu kwa kuanzia, kwa sababu hata ukiwa na kapteni ambaye ni mchezaji wa ndani, bado mara nyingi tunamtazama goalkeeper kama kapteni wa ziada ndani ya kikosi. Sasa kapteni mara nyingi unakwenda na experience, kwa maana uzoefu, unakwenda na idadi ya michezo mingi uliyocheza kiushindani, unakwenda na performance ambayo utaendelea kuwa nao kwa wakati huo. Kwa hiyo issue ni kumpata huyu, lakini pia kupata ile 100% ambayo alikuwa nayo akiwa na Simba Queens.
Mechi itakuwa live kama kawaida saa 10 kamili za jioni.
Yes.
Unatazama burudani kisha unasubiri iftari, maisha yanaendelea.
Mapema kabisa. Naam.
Pengine kwa nukta hii tunakwenda kuona mchezo ambao unaweza ukawa na matokeo ya kushangaza au viwango vya kushangaza kwa timu zote mbili.
Naam. Nafikiri viwango vya kushangaza kwa sababu competition ya Yanga Princess dhidi ya Simba kwa mechi tatu zilizopita, unaona lile gap hata la ushindani ndani ya kiwanja limeongezeka. Uliona wakati wa ngao hapa, lakini umeona kwenye hii Samia Cup, unaona namna ambavyo wanaweza hata kama unapoteza mchezo, lakini unapoteza katika nyakati za mapambano, sio unapoteza kwa kuzidiwa ubora. Na ubora wao sasa hivi unaona wanaanza kwenda katika level sahihi, lakini ile gap la kuona mechi inaisha mabao 4-0, 5-1, nafikiri limeondoka. Sasa tunaipata mechi ambayo hata kama mechi inaisha bila kufungana, lakini kuna vitu vya kimbinu, ubora wa uchezaji ndani ya kiwanja, ubora wa mabenchi ya ufundi, unaona kitu kizuri kwao. Na hata kurejea kwa Edna Lema, unaona kuna vitu vimeendelea kurudi katika ile terms za kawaida za ubora ndani ya kikosi. Kwa hiyo binafsi ni moja kati ya game bora ambazo tena nyakati hizi ambazo ligi ambayo tulikuwa watu wamezoea kuitazama day after day kwa maana ya NBC Premier League, lakini sasa kuna mechi ambayo inaweza kuwa ya kuifanya wiki ikawa ya moto.
Ya moto.
Naam.
Sawa. Umekulia Singida au umeishi Singida?
Nimekaa sana.
Umekaa Singida. Uwanja haujavuja mpaka saizi, uwanja wa Airtel. Hatuoni picha.
Okay. Vitu bado havijawekwa hadharani.
Havijakuwa moto.
Naam.
Lakini kwa kutazama hili la uwekezaji wa miundombinu, tulianza kuona tu kwa baadhi ya kwa maana serikali, baadhi ya taasisi, lakini sasa imekuwa ni jambo la kawaida.
Naam. Yes. Yeah. Na Fatma Chikawe iko hivi katika zile sheria 17 za IFAB, International Football Association Board, namba 1 inagusa uwanja. Achana na facility za uwanja, sijui majukwaa, hotel na kadhalika. Pale pa kuchezea ni sehemu ambapo panasisitizwa kwa kiasi kikubwa. Ndio maana taasisi binafsi na za serikali ambazo zimekuwa na misuli ya kumiliki uwanja, tunatamani sana tuone katika eneo la kuchezea ambao wamefanya kwa kiasi kikubwa. Leo unaona Babati pale kwa raha kinapigwa, sio? Unaona KMC kinapigwa, lakini kwa kuangalia pale uwanja huu mpya ambao bado wanaupiga promo kupita kiasi, walizoea kuona liti zamani na mfua, lakini hichi ni kitu kingine ambacho kinakuja kinaweza katuletea ubora, kwa sababu kundi la wale kina Soa, akina Elvis Rupia, akina Morris Chuku, ukiplus na uwanja wenye ubora, my friend, hiyo ndio football ambayo tunataka.
Haya, nikushukuru. Tutaungana nawe hapo baadaye.
Asante sana. Asante.
Naam, ni mchambuzi wetu huyo Godlisten Muro, tukitazama baadhi ya taarifa ambazo tumekuwa nazo hii leo. Huu ni Mshike Mshike. Kia kule visiwani Zanzibar, mlinzi mahiri wa Young Africans na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Ibrahim Hamad maarufu Ibra Bacca, yeye amepandishwa cheo katika kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM kutoka Koplo na sasa ni sergeant kutokana na kuonesha kiwango bora uwanjani. Zoezi la Ibra Bacca kupandishwa cheo limesimamiwa na mkuu wa KMKM Commodore Azana Hassan, na amezungumza pia na Mshike Mshike kuhusiana na hilo.
Wangu askari wangu PO Ibrahim Bacca, leo tumepandisha cheo kutoka leading seaman kuwa petty officer. Tunaona kwamba uwezo wake umeongezeka kiasi kubwa sana. Inaonyesha wazi kwamba amefanya bidii ya makusudi yeye kama yeye individually, pamoja na bidii za makocha wake ambao wanasaidia kumpatia elimu na mazoezi ya kutosha kuweza kufikia viwango vya kitaifa na kimataifa.
Kwanza mimi nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia kufika hapa tukiwa na afya njema.
Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ambaye anatuongoza vizuri, amani imetawala, lakini pia maendeleo tunaona, nadhani nyinyi mashahidi. Kwa hiyo pia nimshukuru mkuu wangu wa KMKM kwa kutuongoza vizuri na pia kuwa askari wakakamavu, lakini pia na sisi tunamwakilisha vizuri katika sekta ya michezo. Lakini hapo awali nilikuwa na cheo cha LS ambayo kinafahamika kama Koplo, ambao wengi wamenizoea kwa cheo hicho. Kwa hiyo sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, nimepata uteule mpya na kuwa na cheo ambayo kinajulikana kama PO, kwa jina lingine ni kama Sergeant. Kwa hiyo sasa hivi Koplo itaondoka, tutakuwa tuko kwenye Sergeant au PO. Ningependa sana wanatumia PO. Kwa hiyo mimi kama mpiganaji au kama mwanajeshi, nitaendelea kutekeleza majukumu yangu vizuri na kuendelea kuipigania nchi yangu.
Naam, ni Sergeant huyo Ibrahim Bacca. Lakini nilikuombe radhi hapo awali, ambaye amesimamia zoezi hilo la kumpandisha cheo ni mkuu wa KMKM Kamodore Azana Hassan. Na kwa sasa kwa njia ya simu tunazungumza na Captain Hussein Ali Makame ambaye ni mkuu wa mafunzo na michezo wa KMKM. Pengine Captain, kwanza tunatamani kupata ufafanuzi wa kile ambacho kimetokea kwa Bacca kwamba ni mwajiriwa wa KMKM lakini anaendelea kucheza kwenye timu ya kiraia.
Asante ndugu mtangazaji. Naitwa Captain Navy Hussein Al-Makame. Ni kwamba ufafanuzi ni kwamba KMKM kwa kweli katika kanuni yake inaruhusu watumishi wake kwenda katika taasisi yoyote ile, iwe ya kiserikali ama ya binafsi, kwa ajili ya kuongeza ujuzi wa vitendo. Kwa hiyo mtumishi akishakuwa KMKM anaruhusika kwenda kuongeza ujuzi wa vitendo katika taasisi yoyote, ikiwa serikali ama hasa hata iwe ya kibinafsi, kwa lengo la kukuza kipaji chake kama kwa elimu ya kawaida ama elimu nyingine ya vitendo. Kama mfano hata hii alokuwa nayo mchezaji wetu Ibrahim Bacca amekwenda katika timu ya kiraia kwa ajili ya kuongeza ujuzi wake wa uchezaji, kwa sababu Ibrahim Bacca ameajiriwa kwa lengo la kuwa mchezaji wa timu ya KMKM, lakini sasa imeonekana kuna timu ambayo akienda ujuzi wake utapanda zaidi, kwa hiyo ameruhusika kwa mujibu wa kanuni zetu. Ndio maana leo namkuta yupo katika timu ya Yanga, lakini ujuzi wake ni kweli umepanda, maanake sasa hivi imekuwa tegemeo kwenye timu ya Yanga, imekuwa tegemeo kwenye timu ya taifa ya Zanzibar, lakini vile vile ni tegemeo kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Sawa, na hili la kupanda cheo pengine ni kufanya kwake vizuri tu au kuna sababu zingine?
La kwanza ni kwamba kinachoangaliwa katika swala la cheo kwanza nidhamu ya mtu. Kwa hiyo nidhamu yake Ibrahim Bacca, pamoja na kwamba yuko timu ya kiraia, lakini bado nidhamu yake katika shughuli zetu za kiaskari iko vizuri. Lakini pili ni uzalendo wake aliokuwa nao, pamoja na kwamba anacheza katika timu hiyo, lakini uzalendo wake unaonekana unaendelea kwa vizuri. Lakini tatu, juhudi yake ya kazi ya kile ambacho alichokiendea kinaonekana kinapanda muda baada ya muda. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu zetu za kiuaskari, mtu anapokuwa anafanya vizuri katika vitu vyote hivyo, basi hongera yetu kubwa inakuwa ni kumpandisha renki ama kumpandisha cheo.
Na kuna wengine labda pengine wana taaluma ambao wapo nje ya KMKM na kwa utaratibu huu huu.
Ni kweli kwamba KMKM, kwanza tunafahamu KMKM ina shughuli mbalimbali ikiwemo hasa tuna hospitali, lakini KMKM unafahamu kwamba ni jeshi ambalo linafanya shughuli zake majini. Kwa hiyo tuna maaskari na maafisa wengi ambao wamesoma masuala ya ubaharia katika meli za kawaida. Kwa hiyo KMKM sasa hivi muda huu kuna maafisa pamoja na maaskari wasiopungua 10 ambao wanafanya kazi nje ya KMKM katika kampuni za meli tofauti tofauti, na lengo ni kwenda kuongeza ujuzi. Lakini vile vile wapo KMKM ambao wanafanya kazi katika hospitali mbalimbali, kwa sababu KMKM pia tuna hospitali. Kuna madaktari ambao ni waajiri wa KMKM wanafanya kazi katika hospitali mbalimbali kwa lengo la kuongeza ujuzi. Lakini vile vile KMKM tuna wanariadha ambao sasa hivi baadhi yao wako Arusha katika timu, kuna baadhi ya timu ambazo ziko Arusha. Lengo na madhumuni ni kuongeza ujuzi katika shughuli zao hizo.
Nikushukuru sana Captain.
Asante, asante, asante ndugu mtangazaji.
Naam, ni Captain huyo Neville Hussein Ali Makame ambaye ni mkuu wa mafunzo na michezo kutoka kikosi maalum cha kuzuia magendo. Pamoja na hayo, kazi kwenu watangazaji wa mechi, sio tena Koplo Bacca bali ni Sergeant Bacca.
Kufuatia kufunguliwa kwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi baada ya kufanyiwa marekebisho, chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa na baadhi ya wadau wa soka mkoani humo wamepongeza hatua hiyo ya kufunguliwa kwa uwanja, huku wakidai furaha yao imerejea upya. Undani wa taarifa hiyo na mwandishi wetu Juma Kapipi.
Naam, tangu kufungwa kwa uwanja huu kumekuwa na juhudi kadhaa kwa chama cha soka mkoa wa Tabora kwa maana ya Tarefa wakishirikiana na Chama cha Mapinduzi kwa maana ya wamiliki wa uwanja, kushirikiana pia na serikali ya mkoa wa Tabora, lakini pia uongozi wa timu ya Tabora United. Juhudi kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya kwa muda na mpaka kufikia hali hii, kwa sasa uwanja umerejea kwenye hali yake. Nimezungumza na mmoja kati ya viongozi wa chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa, Awadhi Sabuni.
TFF wamewasili jana, wakaukagua uwanja vizuri, wakaridhika na hatimaye wametufungulia. Kwa hiyo wadau wajiandae, muda sio mrefu tutaweka wazi viingilio vitakuwa ni kiasi gani na tiketi zitaanza kuuzwa lini, kwa sababu tunapoanza kufanya maandalizi mapema ndio inatuondolea vurugu na purukushani wakati wa kuingia getini, na kila mmoja anaweza kuingia kwa wakati na kushuhudia burudani ya soka katika uwanja wetu wa Hassan Mwinyi. Tunamshukuru sana Katibu Tawala Mkoa, ametoa maelekezo na ameiunda timu maalum kushirikiana pamoja na baadhi ya mainjinia kwa ajili ya kwenda kuangalia uwezekano wa kupatikana kwa kisima cha kudumu pale uwanjani, na ameagiza visima hivyo viwe viwili. Kwa hiyo tunataraji sisi kama chama tunategemea tunapokuwa kwenye pre-season basi haya mambo yatafanyika. Kiukweli tunashukuru sana serikali ya mkoa imekuwa very positive kila tunapowasogelea, kwa sababu wao ndio wenye mkoa, wanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Na tunashukuru sasa kwa sababu timu zimeruhusiwa kuja hapa Tabora. Si binafsi mimi kama mimi nimefurahishwa sana na nashukuru sana.
Kumesababisha timu kubwa kuja hapa na inakuwa ni heshima katika mkoa wetu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wakazi wa Tabora tunafurahi sana na tunashukuru sana kwa kufunguliwa kwa uwanja wetu.
Naam, mechi ambazo zitakwenda kushuhudiwa katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi ni pamoja na ile ya kombe la shirikisho kwa maana ya Tabora United dhidi ya Kagera Sugar ambayo inatarajiwa kupigwa Machi 28 katika uwanja huu. Lakini pia bila shaka mchezo kati ya Tabora United dhidi ya Yanga nao unatarajiwa kupigwa hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Naam, ni mwandishi wetu huyo Juma Kapipi kutokea kule Tabora. Lakini mapumziko mafupi kwa wachezaji wa JKT Tanzania yamemalizika na sasa maafande hao wanatarajia kuingia kambini kuendelea na maandalizi ya ligi kuu soka NBC na watarajia kurejea mwanzoni mwa mwezi ujao. Lakini ofisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire anasema lengo la kurejea kambini mapema ni kujiweka fit ili wamalize katika nafasi za juu za msimamo wa ligi.
Baada ya hizo siku 7 timu yetu itarudi kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya ligi ya NBC, pia ligi ya CRDB Federation Cup, ambayo hakika mashindano yote haya, ligi zote hizi mbili, sisi bado tuna hakika kwamba kuna jambo tunahitaji tulifanye. Lengo letu, dhamira yetu ni kwamba tupate nafasi ya kucheza mashindano ya CAF. Sasa kama tukikosa huku kwenye NBC, basi tupate huku kwenye CRDB, kwa sababu yote haya yanawezekana. Ukitazama kwenye ligi kuu ya NBC, ile nafasi ya kwanza tayari tumefeli, kwa maana kwamba hatuwezi kufikia alama alizonazo Yanga 58, hatuwezi kufikia alama alizonazo Simba 57, hata kama tukishinda mechi zetu zote zilizosalia mechi 7, kwa sababu zitatupa alama 21 na tuna alama 30, ukijumlisha hapo napata 51. Lakini bado tunao uwezo wa kuwa miongoni mwa timu 4 bora, ile top 4 tunaweza tukawepo hapa.
Masau Bwire, ofisa habari wa JKT Tanzania. Turejee mkoani Tabora ambapo timu ya Tabora United imeanza maandalizi kuelekea mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank dhidi ya Kagera Sugar ambao utachezwa Machi 28 kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini humo. Akizungumza na Azam Sports, kocha msaidizi wa Tabora United Brian Aswana amesema kikosi chake kipo imara baada ya wachezaji kurejea kambini wakitokea kwenye mapumziko mafupi.
So basically hatujaanza mapema, lakini tume resume tu mapema kwanza kwa sababu ya Kuprepare mechi ya Kagera, alafu then we also have the league match, so you have to prepare for both matches zenye zinakaribiana. So there's one on 29th and the other one on 1st of April. So I think we need to be ready mentally, physically, tactically as we prepare for Kagera.
Tunamshukuru Mungu kwa asilimia kubwa, kila mtu yuko vizuri. Kwa hiyo tunajitahidi kufuata maelekezo ya mwalimu katika haya maandalizi kuhakikisha tunajiandaa vizuri kwenye mchezo wa CRDB Benki wa mtoano kati yetu na Kagera Sugar, kwa sababu tunaamini ni timu nzuri Kagera, ina wachezaji wazuri na itakuja kiushindani. Kwa hiyo kama timu na sisi tunajiandaa vizuri kuhakikisha katika huo mchezo tunaweza kupata ushindi ili tuweze kuingia katika robo finali.
Kikosi cha KMC baada ya kumaliza kwenye mchezo wake wa kombe la shirikisho la CRDB Bank kimewapa mapumziko ya siku mbili wachezaji, huku akitarajia kurejea tena kambini Jumatano kwa ajili ya kujiandaa na michezo iliyosalia ya ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Hayo yameelezwa na ofisa habari wa klabu hiyo Khalid Chukuchuku.
Kesho kutwa siku ya Jumatano tunatarajia kuona timu ikirejea kambini kwa ajili ya mazoezi. Unafahamu ligi imesimama, lakini michezo inayofuata iko karibu sana. Mpaka kufikia tarehe 2 tutakuwa na mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison. Kwa maana hiyo kuna wiki mbili tu za mapumziko. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya wachezaji kuendelea na program kwa ajili ya kuweza kubaki na viwango vyao, kwa ajili ya kuweza kurejea vizuri kwenye ligi na kushinda michezo yetu ambayo imesalia. Ukweli ni kwamba tupo katika nafasi mbaya, na tuko katika nafasi ya 10, tuna pointi 24. Si nafasi ambayo inatufanya tuweze kuridhika labda kuwafanya wachezaji kwenda kupumzika. Ndio maana tumerudisha kambi kwa haraka, wachezaji warejee kwa ajili ya mazoezi. Nadhani hizo wiki mbili zitatosha kuwafanya wachezaji kuwa vizuri, na tunaamini kwenye michezo ambayo inakuja itakuwa ni michezo ya kupambana kwa ajili ya kuhakikisha timu inasalia ligi kuu. Ukiangalia kwenye michezo ambayo imesalia, timu ambazo tumebaki nazo mechi 7, ni timu moja tu ambayo ni giant team kwa maana ya Simba, lakini timu 6 zote ni timu ambazo tupo nazo katika daraja moja: Dodoma Jiji, Tanzania Prison, Namungo, Mashujaa, Pamba pamoja na Tabora United. Ni timu ambazo ukienda kupush unaweza kupata matokeo. Ni timu ambazo tupo nazo daraja moja na ziko zingine ambazo tunaonekana kama tumewazidi kidogo levels.
Asante. Huu ni Mshike Mshike. Tutakaporejea, mlinzi wa Newcastle Dan Burn anadai kwamba ukame wa mataji umewahamasisha kuibamiza Liverpool. Na Taifa Stars yaendelea kujifua kuwinda Morocco kwa nia kufuzu kombe la dunia 2000. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Leo ni kumbukizi ya miaka 4 ya kifo cha rais wa awamu ya 5 wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea Machi 17 mwaka 2021 katika hospitali ya Mzena, Dar es Salaam. Mwenzetu Philip Cyprian anatupitisha katika machache kati ya mengi ya kimichezo yaliyojitokeza wakati wa uhai wake.
Basi natamka uwanja huo utaitwa Mkapa Stadium.
Jumanne Julai 28 mwaka 2020, wakati wa shughuli ya kuaga kitaifa mwili wa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin Mkapa, hayati Magufuli alitangaza kuubadili jina uwanja wa Taifa na kuita uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja huo wa michezo wa kisasa wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000 tangu kufunguliwa kwake mwaka 2007 umekuwa chachu ya kuiongezea Tanzania hadhi ya kimataifa kwenye eneo la miundombinu ya michezo.
Nitafurahi sana siku moja mtakaponiita hapa nije nikakabidhi kombe la Afrika lililochukuliwa na timu yoyote katika nchi yetu.
Kwa mara ya kwanza hayati Magufuli alionekana katika shughuli ya michezo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Mei 19 mwaka 2018 wakati wa mchezo wa ligi kuu kati ya Simba Sports Club akipoteza goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mechi hiyo iliambatana na shughuli zingine za kimichezo ikiwemo Simba Sports Club kukabidhiwa ubingwa wa ligi kuu, kupokea kombe la ubingwa wa CECAFA kutoka Serengeti Boys pamoja na kuipokea timu ya TSC iliyoibuka mabingwa wa pili wa dunia.
Zikalete ushindi, sio kushindwa. Tukishindwa mtazitapika kwa njia nyingine.
Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39, timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilifuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2019 nchini Misri. Ni wakati huo ambapo serikali ya awamu ya tano ilibeba jukumu la kumleta nyota wa zamani wa Nigeria Super Eagles Emmanuel Amunike kuiongoza timu hiyo. Lakini kabla walikutana na kauli ambayo bila shaka iliwataka kuzitumia fedha walizozipata kwa ajili ya kufanikisha safari yao kimataifa. Ni wakati huo huo walipokuwa wakijiandaa kucheza na Lesotho nyumbani kwao katika mechi ya kuwania kufuzu fainali hizo za AFCON kabla ya kumkaribisha Uganda The Cranes kwa Mkapa.
Na nahodha msaidizi wa zamani wa Taifa Stars Erasto Edward Nyoni amesema kauli ya kwenda Lesotho kusaka ushindi, vinginevyo fedha hizo shilingi milioni 50 watazitapika, inasalia katika kichwa chake mara zote akimkumbuka hayati Magufuli. Ameyasema hayo wakati wa mahojiano maalum na mwandishi wetu Ahmad Ali.
Yani tukisema tu ukweli ni wote tuliokuwepo katika national team pale, sisi technical bench yetu, kwa kweli ile kauli maki alisema kwamba hii hela naitoa hapa nataka ikafanye kazi. Nendeni, nataka ushindi, nendeni mkapambane ili tupate ushindi. Sasa hizi hela msipopata ushindi mtazitapika. Ile kauli bwana hadi kesho bado ipo kichwani. Hadi kesho iko kichwani. Lakini kwamba bahati mbaya tulienda kule na pia tukapoteza, lakini tulivyorudi hapa aliendelea kututia moyo na kutuonyesha kwamba yuko pamoja na sisi, na aliweza kutushauri tuongeze bidii katika kazi yetu ili siku moja tutafanya vizuri. Kwa hiyo tusichoke, tuongeze bidii, tupambane. Yes.
Naam, timu ya soka ya taifa Tanzania Taifa Stars imeendelea na mazoezi ikijiandaa na mchezo wake wa kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwaka 2026. Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo anafafanua zaidi.
Taifa Stars inaendelea na maandalizi yake kwenye kambi ya kuelekea mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Morocco, mchezo ambao unataraji kuchezwa Machi 25 kwenye mji wa Oujda kule Morocco. Na kikosi kimepiga kambi Tanga ambako wamewasili Tanga jana, na jana pia wakawa na session moja ya mazoezi. Kadhalika leo pia vile vile timu itakuwa na session nyingine ya mazoezi ikiwa ni sehemu ya maandalizi. Wachezaji wote ambao wameitwa ambao wanatokea ndani wamekwisha ripoti mazoezini wakiwa wanaendelea na maandalizi hayo, lakini pia vile vile tumeanza kuwapokea wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania. Simon Msuva tayari yeye amekwisha ingia Tanzania. Kwa hiyo sasa utaratibu ambao upo ni yeye kuelekea pale Tanga kwa ajili ya kujiunga na kambi ili kuendelea na maandalizi ya kuelekea mchezo huo dhidi ya Morocco. Lakini wachezaji wengine ambao wanatoka nje, Novatus Miroshi pamoja na Kelvin John, wenyewe tayari wamekwisha ondoka kwenye maeneo ambayo wanacheza, na hivyo tunataraji kuwapokea usiku wa leo na kisha tufanye utaratibu huo waweze kuelekea Tanga kwa ajili ya kujiunga na wenzao kuelekea kwenye maandalizi hayo ya mechi hiyo dhidi ya Morocco. Mchezo huu ni mchezo muhimu katika hatua hiyo ya kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia, kama ambavyo tunafahamu kwamba katika kundi letu tukiwa tuna alama 6, maana yake ni mchezo mwingine muhimu sana kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuikata hiyo tiketi ya kufuzu kombe la dunia 2026.
Na ni Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF. Na kuelekea kwenye mchezo huo wa kufuzu kombe la dunia, mechi baina ya Tanzania dhidi ya Morocco ambayo itachezwa Machi 26 mwaka huu, baadhi ya wachezaji wa zamani wa Taifa Stars wametoa maoni yao juu ya nini kifanyike ili kupata ushindi kwenye mchezo huo.
Kwanza kabisa ni jaribu kumpongeza mwalimu Morocco, Hemed Morocco kwa kikosi alichokiita. Maanake ujue timu yetu ya Tanzania haina tofauti na timu ya Uingereza. Kila timu inapoitwa mambo yanakuwa ni mengi sana, wakosoaji wanakuwa ni wengi sana. Lakini safari hii nadhani mwalimu Morocco ameita timu yenye uwiano mzuri sana, ya amebalance kati ya vijana na wachezaji wazoefu. Sasa nadhani hii mechi kwa vyovyote itakuwa ni mechi nzuri, ni mechi ya ushindani. Na bahati nzuri au mbaya, kwa sasa hivi tutamkosa kapteni wetu Samatta. Lakini yote kwa yote, mimi kuitwa kwa yule kijana wetu Kelvin John Nadhani kumenipa faraja kubwa sana, maanake ujue ni kijana ambaye tuna matumaini naye makubwa sana kuja kuchukua nafasi ya Samatta. Sasa na bahati nzuri anakutana na wachezaji kama wakina Mzize, anakutana na wachezaji wakina Msuva. Nadhani inaweza ikawa ni mechi nzuri sana.
Experience yangu mimi kwenda kwa wachezaji, kwanza wanapokwenda kwenye mechi kama hizi za nje, wajaribu sana kumsikiliza kocha. Mechi hizi sana zinachezwa kimbinu. Wale makocha ambao wanakaa nje huwa wanauona mchezo ndani ya dakika 15, wanajua kabisa bwana, tulikuja labda na formula hii, lakini kutokana na hawa wapinzani wetu jinsi wanavyocheza, inatakiwa tubadilike. Tunabadilikaje? Kuna aina ya wachezaji, mtu anaweza kwamba na wewe toka namba 2 nenda kacheze namba 3, au wewe toka left wing nenda kacheze namba 7. Kwa maana hiyo kila dakika zinapokwenda wale ndio wanaona game hii, game tunatakiwa tuicheze vipi. Kwa hiyo moja kwa moja wachezaji, mimi nasema, mimi siku zote huwa nalia na wachezaji. Wachezaji ndio wanaoleta matokeo.
Nao baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo, kubwa akiwataka wachezaji wa Taifa Stars kujituma zaidi ili waweze kufanya vyema kwenye mchezo huo dhidi ya Morocco.
Timu ya Stars kukosa kupata matokeo hapa si kuogopa na kusema na kwenda utakosa matokeo. Kwanza hapa tushajeruhiwa kwanza hapa. Kwa tunaondoka hapa sisi tuna tension kubwa na tuna akili mbili. La kwanza tunakuwa tunapambania sio goli tatu la goli watu tupate goli moja, tupate goli moja afu tulinde vizuri, tupate matokeo, haina shida. Kikosi mekiona kikosi kizuri, sio kibaya, kikosi kizuri, tuwape moyo vijana wetu wakapambane, watote matokeo.
Mchezo wa mpira huwa unabadilika kutokana na siku husika wa mechi inavyochezwa. Kwa hiyo Morocco wako juu kiukweli kwenye mpira wa miguu, lakini ukiangalia mpira wetu wa Tanzania kwa sasa umebadilika sana, kwa timu zetu pamoja na national team pia mpira umebadilika sana. Kwa hiyo sina nia mbaya na national team wala sina nia nzuri sana na Morocco, kwa sababu na imani kubwa sana na timu ya taifa ya Tanzania kwamba siku husika ya mchezo hawatoruhusu kufungwa mara ya pili.
Utakuwa mchezo mgumu. Kushinda kwetu Tanzania ni kumwomba Mungu, dua ziwe nyingi na jitihada za wachezaji, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Afu ile siku ambayo unaamini iwe inaweza ikawa sio. Kwa hiyo Morocco inaweza ikawa sio siku yao, ikawa siku yetu pia, kwa sababu ule ni mchezo, kila mtu ana nafasi ya kushinda. Ila kwangu mimi waga napenda kusema ukweli, ni mechi ngumu. Tanzania kushinda inataka jitihada binafsi, kujitoa kwa wachezaji, kuacha yale matabaka yao na kuamua sasa tunataka tucheze mpira ili kujinufaisha wao na taifa pia.
Naam, kwa mara nyingine tena namwalika hapa mchambuzi wetu wa masuala ya soka Godlisten Muro aje tuangazie hili la kuelekea mechi ya kuwania kufuzu kombe la dunia 2026 Tanzania na Morocco.
Naam.
Kitazama Morocco na Tanzania kwenye mashindano ishazoeana sana, sababu imecheza, imeendelea kucheza na itaendelea tena kucheza.
Ya, kabisa. Na hata AFCON iliyopita tulikuwa nao kundi moja, Morocco, Zambia pamoja na DRC. Lakini kumbuka hawa ndio timu pekee ya Afrika kuwahi kucheza nusu fainali ya kombe la dunia, na hapa tunazungumza habari ya kufuzu kombe la dunia. Kufahamiana, kuwa familia na timu fulani mara kwa mara ni jambo moja, lakini wewe una elevate bars kwa maana ya kupandisha vile viwango vyako kwa kiwango gani ili kuweza kufika kwenye competition level nzuri. Tutakumbuka tu labda 2013 tuliwahi kufanya vyema sana dhidi ya Morocco. Unakumbuka uwanja wa Mkapa tuliwafunga mabao 3-1, mechi ambayo unakumbuka walikuja na Marwan Chamakh, Adel Taarabt wakati ule, na miongoni mwa wachezaji wa Stars ambao walikuwepo alikuwa Samatta Ulimwengu eneo la juu, pamoja na mchambuzi wetu hapa Amri Kiemba kama unakumbuka vyema. Lakini this time unakutana na Morocco ambao wameshapiga hatua kubwa sana, ukiacha tu World Cup kufika kwenye nafasi ya 4, lakini kizazi chao walichokizalisha cha nyakati hizi za kina Ziyech hawa, sio kina Amrabat, lakini dhidi ya kikosi chetu ambacho
Naam, Muro, unachokiona hapo, tunazungumzia timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars.
na
Sasa hivi wako pale Mkwakwani Tanga katika mazoezi muda huu ambao tunazungumza, wamekita kambi Tanga na timu iko mazoezini.
yeah. Na
Picha ambazo mwandishi wetu Mariam Shedafa kutoka Tanga ametuletea.
na unaweza ukaona hata selection ya kikosi chetu bado kimekusanya wachezaji ambao wamefanya vyema nyakati za hivi karibuni. Eneo pekee ambalo lilikuwa latazamwa kwa jicho pevu sana ilikuwa ni eneo la goalkeeping. Hasa ukipiga mahesabu goalkeeper ambaye alikuwepo wakati tunafuzu kwenda kwenye michuano ya AFCON ijayo, Kwa maana ya Manula amekuwa na in and out kutokana na performance yake na kukosekana mara kwa mara kwenye club. Lakini unaona vijana kina Ali Salim ndani ya kikosi, goalkeeper kutoka JKT Yakubu Suleiman yupo kwenye kikosi. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri kwa sababu tarehe 26 ndio itakuwa mchezo wetu kwa maana ya Machi 26. Moja kati ya mechi ngumu kwa sababu mechi ya kwanza walitufunga hapa mabao 2-0. Si nyakati ambazo tunaitambua Afrika ile ya kutaka tu kushinda nyumbani. Tumeshinda mechi nyingi pia kwenye mashindano ya kufuzu nje, ikiwemo dhidi ya Niger, dhidi ya Uganda na kadhalika. Kwa hiyo moja kati ya mechi nyingine ambayo itakuwa ni mtihani mwingine mgumu.
Sawa, Muro ichukue kile ambacho Bakari Malima amekizungumza kwa mara ya kwanza. Anafurahi kuona Taifa Stars imeitwa, hakuna kelele, hakuna malalamiko. Wachambuzi asanteni sana.
Wale makocha wa mtandaoni.
Wachambuzi asanteni sana. Naam, huu ni Mshike Mshike, tutarejea hivi punde. Tumerejea tena na tunaendelea na taarifa zetu. Msimu mpya wa Bunge Marathon umezinduliwa rasmi leo Dar es Salaam, huku mbio hizo zikitarajiwa kufanyika mjini Dodoma Aprili 12 mwaka huu. Bunge Marathon itahusisha mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, lengo likiwa ni kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuunga mkono sekta ya michezo nchini.
Target kubwa kwanza ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kwenye michezo, wanashiriki kwenye mbio, lakini wanashiriki kwa kujiweka afya sawa kwenye kuhakikisha kwamba wanashiriki marathon mbalimbali. Kwa sisi kama bunge tunaifanya hii kwa ajili kwanza kuimarisha mahusiano yetu na Watanzania, mkikumbuka kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni bunge la wananchi. Kwa hiyo tunategemea marathon hii pia inatuleta pamoja sisi pamoja na Watanzania wenzetu. Lakini marathon hii inahusisha Watanzania wote. Maana ukishasema bunge marathon watu wengine wanatafsiri kama ni inahusisha wabunge tu. Hapana, Watanzania wengine wowote pale walipo ndani na nje ya Tanzania. Si tu Watanzania pia na wa mataifa mengine, kwa sababu mwaka jana pia tulikuwa na watu kutoka Kenya, kutoka Sudani na nchi zingine huwa wanashiriki. Kwa hiyo ni marathon ambayo inajumuisha watu wote. Na marathon yetu ni marathon ambayo pia imebeba ajenda ya ujenzi wa shule ya Bunge Boys Secondary School. Fedha ambayo inapatikana kupitia marathon hii ni fedha ambayo pia tunaielekeza kwenye ujenzi wa sekondari ya wavulana pale Dodoma, na mnafahamu kabisa bunge letu lilijenga shule ya wasichana, Bunge Girls Secondary School. Lakini katika kuleta usawa na kubalance utoaji wa huduma na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kuwekeza kwenye elimu, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia aliona ni vema kujenga pia shule ya wavulana.
Uongozi wa chama cha mchezo wa mbio za vikwazo Tanzania OCR Tanzania umeendelea na juhudi zake za kunadi na kutangaza vyema mchezo huo kuhakikisha unatambulika vyema hapa nchini.
Mwezi ujao, mwezi wa 4, kwa maana tutakuwa na program mbalimbali za kujenga awareness kwa jamii kutokana na mchezo huu wa OCR, na programu hizi tutakuwa tukizifanya kila Jumamosi. Tutaweza kushirikisha wadau mbalimbali zikiwemo taasisi mbalimbali ambazo tutaziainisha, na pia tutakuwa na program za kufika maeneo kama sehemu za mashule, na pia pamoja tutaandaa maeneo maalum kwa ajili ya kufanyia huu mchezo.
Kwa hiyo tunaomba sana sapoti zenu, kwa sababu sisi wenyewe tunajitoa sana kwa huu mchezo, lakini pia kwa sapoti yao nahisi tutafika mbali sana.
Na tutakuwa tunafanyia viwanja vya farasi au wanaita green ground, lakini pia na Aga Khan, pale Aga Khan pembeni ya hospitali pia tutakuwa tunafunga vikwazo. Kwa kila Jumamosi, karibuni sana, kila mmoja anakaribishwa. Sio taasisi tu, yani hata we mwenyewe unataka kujifunza mchezo huu wa vikwazo, karibu sana uje ujifunze mchezo huu, ni mzuri kiukweli. Last time tulifanya na balozi wa Marekani, Mheshimiwa Andrew Lentz, alifurahia sana na ametamani na amesema atakuwa anakuja kila Jumamosi kwa mwezi, at least Jumamosi moja atakuwa anapumzika. Kwa hiyo umeona kama mwenzetu naye amekuja, lakini alifurahia na ametamani kucheza zaidi na zaidi. Kwa hiyo karibuni pia wengine.
Michuano ya Bimkubwa Ramadhan Cup 2025 imeendelea huko Hai mkoani Kilimanjaro kwa michezo kadhaa kuchezwa. Taarifa ambayo inasomwa na Akida Kilangu inafafanua kwa kina.
Hatua ya makundi ya michuano ya Bimkubwa Ramadhani Cup 2025 imeendelea kwa michezo kadhaa kuchezwa wikendi iliyopita na Jumatatu hii kwenye uwanja wa Uzunguni uliopo Bomang'ombe wilayani Hai, Kilimanjaro. Jumamosi iliyopita Lamasi FC ilipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Rundugai FC, mabao ya ushindi yakifungwa na Shua Boy aliyefunga dakika 27 na dakika ya 78, huku bao lingine likifungwa na Magesa dakika ya 39. Katika mchezo mwingine uliochezwa Jumapili, Mbosho FC walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Vijana FC, bao la pekee katika mchezo huo likiwekwa kambani na Angelo Kaizari dakika ya 55.
Kibamba FC imetwaa ubingwa wa michuano ya Issa Mtemvu Super Cup baada ya kuifunga Msigani FC kwa mikwaju ya penati 4-3. Matokeo ya dakika 90 yakiwa ni sare ya 1-1.
Mashindano yote tunayoyaanzisha kwenye maeneo yetu ya uongozi, kubwa ni kuleta umoja, mshikamano pamoja na upendo. Imekuwa ni kawaida ya mimi mbunge wao Issa Mtemvu kufanya mashindano kama haya. Ndio maana unaweza ukayaona yanaitwa Issa Mtemvu Super Cup 2025 kwa sababu tumekuwa tukiyafanya katika kipindi changu cha miaka 4 hii kwenda mwaka wa 5, takriban miaka 3 tumewahi kufanya. Lakini unaona watu ni wengi wamepata hamasa kubwa, lakini tumeendelea kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wa kitaifa, kwa maana wanaendelea kuhamasisha michezo kama ni sehemu ya kujenga afya iliyo bora kwa wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo na sisi tumefanikiwa kwenye hili. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mmeona sehemu ya wananchi wa jimbo la Kibamba ambao wametoka katika viunga vyote vya jimbo, kuanzia Goba, wametoka Mbezi, Msigani, Kwembe, Saranga, wote wamekuja hawa kuona fainali hii nzuri kati ya timu ya Kibamba United na Msigani FC ya kata ya Msigani. Kwa hiyo na tunaona fainali timu ya Kibamba United imekuwa mabingwa.
Timu ya soka ya wanawake ya Serengeti Queens kutoka wilaya ya Serengeti mkoani Mara imefanikiwa kutwaa ubingwa wa soka la wanawake mkoani humo baada ya ushindi wa penati 5-3 dhidi ya Bunda Gates Program, na kama ambavyo mwanamichezo wetu Augustine Mgendi anaarifu.
Michuano ya soka la wanawake mkoani hapa imeshirikisha timu 5 kati ya 12 zilizotarajiwa kushiriki katika mashindano hayo, ambapo mgeni rasmi katika fainali ya michuano hiyo mkuu wa wilaya ya Bunda akawataka wachezaji wa timu hiyo kuwakilisha vyema mkoa wa Mara katika michuano ya mabingwa mikoa.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara ni kuwataka sasa mbebe nembo ya mkoa kuiwakilisha mkoa kimichezo, kitabia, kinidhamu na kadhalika na kadhalika. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Bunda nitatoa ushirikiano wa kutosha kwa viongozi wa chama cha mpira wa miguu wanawake.
Changamoto tulizozipata katika mashindano haya, kwanza tumekuwa na ufinyu wa bajeti, tumekuwepo na ufinyu wa bajeti, lakini pia timu zimekuwa tumeendesha mashindano katika hali ya kusuasua.
Kupitia mashindano haya jamii inajifunza mengi, tukiamini michezo ni ajira, urafiki, undugu, mahusiano. Mtoto aliyotoka Serengeti kuja kucheza hapa Bunda leo amekutana na wanamichezo wengine.
Na tunamshukuru Mungu kiukweli, na tunayo furaha kwa kuwa mabingwa, na ni kitu ambacho tulikuwa tunakitamani kwa muda mrefu.
Kukamilika kwa mashindano haya ya soka la wanawake kwa mkoa huu wa Mara ndio mwanzo wa mashindano mengine katika msimu utakaofuatia, jambo ambalo mikakati mbalimbali imewekwa na chama cha soka mkoa wa Mara ili kuhakikisha mashindano yatakayofuatia kuwa na msisimko, lakini pia kuwa na zawadi pamoja na makombe kwa washindi. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Na mlinzi wa Newcastle United Dan Burn amesema ukame wa kutoshinda mataji kwa miaka 70 ndio ilikuwa chachu ya ushindi wa magoli 2-1 Waliopata dhidi ya Liverpool kwenye fainali ya kombe la Carabao katika mchezo ambao umechezwa Jumapili ya Machi 16, 2025 uwanja wa Wembley huko England. Burn aliandikia Newcastle goli la kwanza kipindi cha kwanza. Baada ya kufunga goli hilo, yeye anasema kutoshinda taji kwa kipindi cha miaka 70 ilikuwa ni deni kubwa kwa wachezaji kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini goli la pili la mchezo likiwekwa kambani na Alexander Isak, wakati lile la kufutia machozi la Liverpool likifungwa na Federico. Lakini taji hilo la Carabao 2025 kwa Newcastle United ambayo inafundishwa na Eddie Howe linakuwa taji la kwanza kushinda tangu waliposhinda mara ya mwisho mwaka 1955 kwa maana taji la FA. Naam, taarifa hiyo ndio inatufikisha tamati ya Mshike Mshike, lakini kama kawaida nikukumbusha miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Young Africans yaalikwa kuzindua uwanja wa Airtel unaomilikiwa na Singida Black Stars. Joto lazidi kupanda kuelekea mtanange wa kesho, Simba Queens dhidi ya Yanga Princess. Na mlinzi wa Newcastle Dan Burn anadai kwamba ukame wa mataji umewahamasisha kuibamiza Liverpool. Kwa nukta hiyo tuseme asante kwa kuungana nasi katika Mshike Mshike hii leo. Mimi ni Fatma Abdallah Chikati, tukutakia usiku mwema.